Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa wako kupata taarifa ya habari kutoka Nusu Fainali TV. Jina langu ni Priva Mkeraji na taarifa ya kwanza ilitokea kule Avic ambapo tutaungana na ripota wetu Ali Mkandaji. Taarifa ya kwanza, Ali Mkandaji, kutoka hapo Avic, zinasemaje?
Asante sana Priva Mkeraji kutoka Nusu Fainali TV.
Naam.
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku.
Naam.
Kutoka Avic Town, taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu. Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa. Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo viwanjani. Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV. Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji tuna swali moja la kuwauliza watazamaji. Baada ya habari zote hizo, kiko wapi sasa?
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa wako kupata taarifa ya habari kutoka Nusu Fainali TV. Jina langu ni Priva Mkeraji na taarifa ya kwanza ilitokea kule Avic ambapo tutaungana na ripota wetu Ali Mkandaji. Taarifa ya kwanza, Ali Mkandaji, kutoka hapo Avic, zinasemaje?
Asante sana Priva Mkeraji kutoka Nusu Fainali TV.
Naam. Naam.
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku.
Naam.
Kutoka Avic Town, taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu. Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa. Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo viwanjani. Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV. Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji, tuna swali moja la kuwauliza watazamaji. Baada ya habari zote hizo, kiko wapi sasa?
Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa wako kupata taarifa ya habari kutoka Nusu Fainali TV. Jina langu ni Priva Mkeraji na taarifa ya kwanza ilitokea kule Avic ambapo tutaungana na ripota wetu Ali Mkandaji. Taarifa ya kwanza, Ali Mkandaji kutoka hapo Avic, zinasemaje?
Asante sana Priva Mkeraji kutoka Nusu Fainali TV.
Naam.
Mimi ni Ali Mkandaji, ripota wako wa siku.
Naam.
Kutoka Avic Town, taarifa inasema Yanga haikuwa na pre-season nzuri.
Walikuwa wanacheza na Transit Camp.
Kwa maandalizi hayo hauwezi kufanya vizuri kimataifa.
Lakini taarifa nyingine inamhusu Nabi ambaye naye watu walikuwa na mengi ya kusema kutoka hapo hapo Avic.
Taarifa ya pili inasema Nabi haziwezi mechi za kimataifa.
Na kwa bahati mbaya waliomwajiri Nabi ni vijana ambao vile vile walipata shutuma kwamba ni vijana wahuni.
Hii taarifa ambayo tumeitoa mitandaoni kutoka kwa wachambuzi wetu. Walisema Yanga inaongozwa na Rais Msela haiwezi kufanya vizuri.
Na rais huyo huyo vile vile aliajiri vijana ambao nao.
Yes, taarifa zinasema zaidi Rais Msela aliajiri vijana masela ambao walikuwa wanaiongoza klabu kisela, utoto mwingi ambao haiwezi kuipeleka klabu popote pale kimataifa. Hizi ni ripoti kutoka mtandaoni pia Priva Mkeraji.
Na sasa tuhamie kwenye habari za michezo viwanjani. Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa Nusu Fainali TV. Ni taarifa ambazo huwezi kuzipata Robo Fainali TV.
Na mimi Ali Mkandaji na mwongozaji wangu Priva Mkeraji tuna swali moja la kuwauliza watazamaji. Baada ya habari zote hizo, kiko wapi sasa?
Yanga ilikuwa na wakati mgumu kipindi cha kwanza.
Uko sahihi Priva Mkeraji. Kwa mujibu wa ripoti kutoka viwanjani, yalikuwa yanasemwa Yanga inakata upepo kipindi cha pili. Michuano ya kimataifa ukiwa huna upepo kipindi cha pili utatolewa.
Basi na huo ulikuwa ni muhtasari wa taarifa za habari ambazo zimetoka hapa